Klabu ya Simba imeweza kukanusha uongo wa taarifa ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Mohamed Adil Erradi, raia wa Morocco, kuwa mkufunzi wao mpya baada ya kutimuliwa kwa kocha Pablo Franco Martin. Akizungumza na waandishi wa habari leo, Ahmed Ali, ofisa habari na mawasiliano wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, amesema taarifa hizo sio za ukweli, kwa hiyo mashabiki wa Simba watulie, maana muda ukifika basi rasmi wataweza kumtambulisha kocha. Ahmed Ally ameongezea na kusema kuwa wanatamani kumuona mwalimu mpya ambaye atakayeweza kuja na kutazama angalau michezo minne au mitatu katika michezo iliyosalia ya NBCPremierLeague ili aweze kufanya chaguo la wachezaji watakaobaki, lakini pia wale ambao atawapa mkono wa kwaheri. Simba tunafahamu kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao mikataba yao inamalizika. Hadi hivi sasa kuna ripoti ambayo imetolewa kwamba ni nani atakayeongezwa mkataba, nani atakayeondoka ama vipi. Tetesi zimekuwa ni nyingi sana kunako mitandao ya kijamii, ikisemekana kuna wachezaji ambao wanasajiliwa, wengine wakiwa tajwa kwamba tayari walishamaliza usajili wa awali. Moses Phiri ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kwamba Simba tayari walishamalizana naye. Wapo kina Adebayo, lakini pia wapo wengi wengi. Sasa pia kuna wachezaji ambao wanatajwa kuachana na Simba akiwamo Erasto Nyoni, Pascal Wawa, kina Jimison Mwanuke na wengineo wengi. Simba bado hajaweka bayana kwamba ni nani atakayeweza kuondoka na ni nani atakayebaki. Sasa Ahmed Ally amezungumza na kusema kwamba hizo tetesi ambazo zipo kwenye mitandao ya kijamii wana Simba wazipuuze, maana hakuna mwalimu ambaye tayari wao kama uongozi washaweza kumalizana naye. La hasha, hiyo sio kweli. Kwa hiyo akasema kwamba kitu ambacho sasa hivi ni cha kufanya ni kwamba kutulia tu, na unahitaji pia mwalimu ama kumpata mwalimu ambaye atakayeweza kuja Simba, lakini pia aweze kutazama baadhi ya wachezaji, aweze kuchagua wachezaji na vitu kama hivyo, yupi atakayebaki, yupi atakayemtaka, yupi ambaye hamtaki na mambo kama hayo. Kwa hiyo ndo taarifa ambazo zipo hizo. Hii ni Talent TV, asante wewe ambaye umekaa naye kwenye utani kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe basi na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Asante na kwaheri.